Yesu anaponya yule ambaye anataka afanye nini? Amponye. Unaweza ukasema yule mwombeaji yule hana imani. Imani ya mwombeaji ni kumwita Yesu. Imani ya kuchukua kile kitu ambacho mwombeaji amekiita iko kwa anayehitaji. Tunawaona hapa watu wawili waliojipanga kuchukua kitu kwa Yesu. Yesu akusurutishwa wape. Wao wenyewe walimlazimisha Yesu awape kile alichokuwa amekileta pale kwenye ule mkutano. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, unayo imani ya kuchukulia kitu ambacho Yesu ameleta leo hapa? Ndio swali. Unayo imani? Maana Yesu anamwambia, we mwanamke, imani yako imekuponya, inuka usitende dhambi tena. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.